Waziri wa Afya Aden Duale amesema serikali haitalegeza kamba katika juhudi zake za kukabiliana na makundi ya walaghai katika sekta ya afya.
Duale alitoa hakikisho hilo katika kaunti ya Vihiga ambayo ndiyo kaunti ya kwanza kusajili wafanyikazi wake katika mpango wa bima ya matibabu ya maafisa wa umma chini ya halmashauri ya afya ya jamii SHA.
Zaidi ya wafanyikazi 3,000 sasa watapokea huduma za bima hiyo ya matibabu kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu.
Waziri wa Afya Aden Duale amesema serikali ya Kenya Kwanza imejitolea kutoa huduma nafuu za afya kwa Wakenya wote chini ya mpango wa Taifa Care.
Na iko hospitali tumefunga hapa Vihiga, si mnajua? This hospital have closed here. The biggest crime that hospital, na kama wenyewe wako hapa wanisikize. The biggest crime that hospital was committing is they were giving us ghost patients.
Duale amesema hatatishwa na wale wanaoshinikiza kuondolewa kwake kwenye wadhifa huo kutokana na madai ya ufisadi katika halmashauri ya afya ya jamii. Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya SHA Dr. Mercy Mwangangi amesema wamepokea shilingi bilioni 4 kutoka Wizara ya Utumishi wa Umma ili kulipa pesa zinazodaiwa na mpango wa ufadhili wa matibabu wa watumishi wa umma.
We are processing claims between today, Monday, and Wednesday, and so facilities and providers should be ready and expecting and expectant of payment of their claims. Now, as we do this, we also do have funds available, and particularly for Vihiga County that has a high burden of teenage pregnancies. We would want our community health promoters, our nurses at the ANC service, our facility in charges, to really, really put effort in ensuring that our teenage mothers are registered.
Duale na Dr. Mwangangi walikuwa wakiongea katika kaunti ya Vihiga wakati wa kutia saini mkataba wa maelewano kati ya halmashauri ya SHA na serikali ya kaunti hiyo ili kujumuisha zaidi ya wafanyakazi 3,000 wa kaunti hiyo kwenye mpango wa bima wa matibabu iliyoimarishwa ya SHA.
We have looked at the numbers, we have shared the challenges, not only on SHA, but the whole healthcare indicators, from maternal mortality rate to neonatal, to all that we must make sure as the Ministry of Health, working with the county government of Vihiga, that the health of our people is right.
Mkataba mwingine wa maelewano kati ya SHA, Wizara ya Afya na serikali ya kaunti ya Vihiga umetiwa saini ili kuimarisha upatikanaji wa huduma nafuu za usawa na bora za afya kwa wakazi wote wa kaunti hiyo. Tilio Marco nikiripotia Darubini.